Safari ya kufika katika eneo la Ripoi Mara Magharibi sio rahisi. Barabara ni mbovu mno. Japo tulifanikiwa kufika. Ni wakati wa mapumziko katika shule hii ya msingi ya Ripoi, Maasai Mara. Kila kundi la wanafunzi lina aina yake ya mchezo. Hali haikuwa kama hii miaka 9 iliyopita.
Good morning.
Kwa muda wa miaka 21, Viola Cole amekuwa mwalimu katika vijiji vya eneo hili.
Capital letter A.
Cole awali alikuwa akifunza katika shule moja iliyoko kilomita 15 kutoka hapa kabla ya kuanzishwa kwa shule hii. Ugavi wa mashamba kutoka kwa umiliki wa jamii hadi wa kibinafsi ulimlazimisha ahame alipokuwa akiishi kama jamii na kurejea kwa shamba lake katika eneo hili.
Hii area yetu ikaanza kukatwa mashamba. Shamba yangu ikakuja kutokea hapa, hata ndio hii boma yangu. Nikakuja hapa sasa, nimekuwa mbali sana kwenda kufundisha watoto Nkineji juu nilikuwa kwa.
Kufuatia hilo, safari ya kuanza shule hii ilianza chini ya mti huu.
Sasa tulikuwa tunakaa chini ya mti, hatukuwa na blackboard, lakini nilikuwa na kitabu. Nilikuwa naandikia tu, tunatumia mawe, wanaandika chini. Alafu tukakaa kama wiki mbili, nikaanza kuitisha vitabu, walete vitabu nyumbani. Sasa ninapitia tu kuandikia kila mtoto kwa kitabu yake akopi. Juu hatuna blackboard na hatuna kitu chochote tu, tunakaa tu kwa miti.
Cole alituarifu kuwa alianza shule hii akiwa na wanafunzi 35.
Haya ndio tukaanza, nikianzia hesabu tunafanya na mawe kwanza, tunahesabu, tuna count, alafu ninaendea moja moja kuandikia kwa kitabu, wakopi vile ninafanya. Hapo tukakaa tu, tukakaa tukapata mzee mwingine hapa kwetu ametusaidia kuwanunulia blackboard. Tukaanza kupata. Hapo nikafurahia juu kazi imekuwa rahisi. Ninaandika kwa blackboard.
Wingu la matumaini lilitanda katika eneo hili pale ambapo mwelekezi wa watalii Isaac Mwaura anayefahamika kwa wenyeji kama Aizo alipoingilia kati na kuwajengea shule hii kupitia kwa ufadhili wa wahisani.
Tangu 2016 mpaka wa leo tuko na darasa 7 na ofisi ya walimu na tuko na jikoni ya watoto, na hiyo yote tulipata kwa sababu ya volunteer kupitia Mwangi ISO.
When I was driving along this road, I saw some kids under a tree, but I didn't really pay attention. On my way back, I saw the same kids, kind of the same setup, and I decided, okay, I'm going to pull over for a little bit. I want to understand what they were doing. And I approached and I found one teacher with a blackboard teaching. That moved me. Now, beyond that, I did a quick head count and discovered that most of them were girls. The first building we did was a quick makeshift just to cover them. It was a tin building, very simple, and we put the kids under there and we began fundraising to come and do the classes.
Kufikia sasa shule hii ina zaidi ya wanafunzi 300.
Hii parts ya wasichana inakuanga shida zamani. Juu wengi hawakuwa na wazazi, hawakuwa na kitu wa kununua na. Lakini saa hii wamebahatika juu shule wamejaa shule. Tunawapea ya kubeba nyumbani, tunasaidia hapa shule juu serikali wametupea.
Baadaye shule hii ilitambuliwa na tume ya kuajiri walimu TSC ambayo ilileta hapa walimu zaidi.
Na serikali hata wametusaidia, anatusaidia na vitabu ya serikali, chakula anatupea, hiyo parts ya wasichana tunapata ya serikali. Lakini hii jengo yote vile sai tulifika ni donors ya ISO. Ni yeye ndiye ametujengea kila kitu mnaona kwa hii kiwanja.
Iko na walimu ya serikali sahizi walimu 6, iko na walimu 10 ya wasasi na wao.
Kwa muda wa miaka 14 ambayo Macharia amekuwa katika eneo hili, anasema kuwa ametambua fika masaibu ya wenyeji ambayo yanapaswa kushughulikiwa.
Freedom will come when people can access clean water. I cannot insist it enough.
Because we built this school, but when the drought comes, it is inevitable. The drought will come and it will take out 70% of the pupils because water shortage becomes a family issue. The boys have to go distances to herd their cows. The girls, it's their duty to fetch water and firewood. They will have to go distances for clean water. And that means time has gone. It has been swallowed by that activity.
Huku ikizingatiwa kuwa shule hii ipo kwenye njia ya wanyamapori, wanafunzi wanalazimika kuingia shuleni saa 3 asubuhi na kuondoka saa 10 alasiri ili kuepukana na wanyamapori wanapoenda nyumbani.
Na watoto hii watu wanaishi ndani ya msituni. Hiyo shida ya wanyama ni mingi sana hapa. Ukijaribu kuangalia, kuna hata tuko na mtoto mmoja hapa juzi ndiye alianzisha tena kuja shule, alipigwa na mbogo pale hivi katoa yeye mara, lakini unashukuru Mungu amepona, ameanza kurudi shule. Na nikiangalia pale chini kidogo, iko boma ingine tu hapo, mtoto aliuawa hapo na ndovu. Kwa hivyo hiyo shida ya wanyama iko.
Kila kunapokuwa na kiangazi, masomo katika shule hii huathirika zaidi, huku 70% ya watoto wakilazimika kuacha kusoma.
Serikali ya kaunti na ya serikali kubwa hawajajenga kitu.
Hakuna kitu wametupea, lakini tunaomba tupee juu bado tunahitaji madarasa. Hiyo library hatuna, science room hatuna, naona sasa bado tunahitaji vitu mingi.
Mabadiliko ya tabia nchi ambayo hupelekea kuwepo kwa kiangazi katika sehemu hii yanawapiga chenga wanafunzi, na matumaini yaliyopo ni kuwa shule hii itapata ufadhili wa kuwa ya bweni.
Tuna shida kubwa haswa na maji. Kwa hivyo hata sasa wanahamisha ng'ombe zao kwenda kutafutia maji, kutafutia malisho mahali kwingine. Sasa hata watoto hao watoto huwezi wacha watoto wako kwa boma peke yao. Kama mzazi anaenda na ng'ombe zake, labda saa ingine itabidi waende na watoto wake.
Changamoto za kimsingi na mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinahitaji kushughulikiwa kwa hali na mali zimeonekana kuathiri zaidi elimu ya watoto wa jamii za kuhamahama.
Energy to walk back. You know, there's a kid who will walk 5 kilometers from here.
Dan Kaburu, K24, kutoka Ripoi katika kaunti ya Narok.